Clara, unajua mwanafunzi mimi ni mwanafunzi Clara. Kwani umekubali kushika mimba Clara? Imenitesa sana. Haya, umekubali umeshika mimba sasa. Umepata faida gani? Mimi naenda jela Clara. Ah, ndo mapenzi ulioniahidi Clara. Nitazame Clara. Niangalie Clara. Kwa makosa ulionifanyia. Unajua wazo ni mwanafunzi, unashikaje mimba Clara? Yeah, unashikaje mimba Clara? Sasa shule sasa mimi naenda jela. Wewe endelea kuishi duniani uone faida ya maisha. Okay, Clara. Nimekubali. Oh yeah. Wenyewe.
Karibu.
Habari yako mkubwa?
Safi sana bosi.
Naitwa Julius Kinzeza, natokea kampuni ya cosmetic ambayo inaitwa Blue Test Magic Cosmetics.
Yeah.
Tunauza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya mwili. Tuna mafuta haya ambayo yanatoa halala, chunusi na upele. Hayo kwa bei ya dukani tunauzaga shilingi 15,000, lakini kwa bei ya promotion tunauza shilingi 3,500. Lakini pia tuna bidhaa mbalimbali kama tuna mafuta haya kwa ajili ya nywele yanaitwa Velox Almiston, mafuta kwa ajili ya nywele ambayo ukipaka nywele inakuwa inarefuka haraka haraka, zinakuwa nyingi kama za mzungu. Pia tuna promotion ya peni, ukipata ukinunua moja unanunua peni, unapata na peni moja. Pamoja tuna mafuta haya kwa ajili ya kuondoa makovu makovu yanaitwa African Dick Soup. Haya ni mafuta ambayo yametengenezwa na natural colorite na natural carrot. Pia na shilingi 2500, lakini kwa bei ya ofa unafanya 1500. Na spray, body spray inaitwa Nukia na Sisi. Hii inaitwa body spray, inauzwa shilingi 1500, lakini kwa bei ya ofa nakufanyia shilingi 1000. Tunatoa na ofa ya peni. Lakini zote jumla nakufanyia shilingi 3500.
Hivi vyote hivi jumla.
3500 vyote.
Bosi. Mwisho.
3500.
Hiyo ngumu mzee, hali ngumu, si unaelewa mwenyewe.
Bosi, 3500 bosi.
3500 nyingi sana mzee.
Ah. Bosi.
Siku nyingine basi.
Basi peni chukua 200.
Hamna. Mimi shule nishaachaga kitambo tu, si unajua?
Bosi basi naniliu fanya hata buku ya nauli basi. Nitoka mbali kweli hapa. Nitoka Kibada hapa.
Hamna cha bure.
Ah, kwa hiyo tumefika uchumi wakati kweli. Kuna deki. Karibu ndugu, karibu ndugu yetu, karibu kutoka huko Dar es Salaam, karibu na Mtumbo. Sisi ndo maisha yetu, sisi wandende ule tunakula maboga na rizika. Nyoko simezoea mabaga. Sisi tunakula hivi tunalizika. Tukila maboga, tukila magimbi, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu ndugu ule maboga. Na kupitisha leo mpaka kwenye kaburi la bibi yako kule Ndeka. Vyote vione. Ase usimnielewe mwenyewe hapo. Usije ukashangaa hapo, ndio kaenda kwa simulia zako ukashangaa ukasema huku na Mtumbo wanakula magimbi, wanakula miogo, ndio vyakula vyetu. Nyoko umezoea mabaga Dar es Salaam huko. Si haya mambo hatuna. Si hatuna mambo haya. Karibu ndugu yangu, jisikie nyumbani. Kwa nini kila siku mimi natafuta lakini sipati, familia inanitegemea, sipati kitu. Kwa nini kila siku mimi? Nenda kwa waganga sifanikiwi, nikienda kwa makanisani sifanikiwi. Kwa nini shida mimi tu? Mbona wenzangu wanaishi vizuri? Mungu, nimekukosea nini? Nimekukosea nini mimi? Wapi nimekukosea? Nionyeshe basi. Hata sijui nisemaje, sijui nifanyeje, sijui. Matatizo mimi tu. Ah, shit. Kwa nini? Kwa nini mimi?
Sijapenda sana. Sijapenda hichi kitu. Wewe unauza duka, kazi yako kuuzia watu bidhaa, sio kutembea na wake za watu. Unatembea na mke wangu na unajua ni mke wangu kwa sababu ya vitu vyako vile vitatu huku dukani. Unatufanyia hivi kwa nini? Mangi, sijapenda. Mangi, umeniuzi. Umefika kikomo cha mauzi Mangi. Umenikera. Nitakuonyesha ipo siku ili duka lako unaloingia nitakupoteza. Nitakupoteza. Nakwambia ukweli, nitakupoteza.
Bwana sio poa rafiki yangu, usipokuwa na hela unaonekana mkorofi. Mimi kwenye kikao cha familia namwambia natoa ushauri wangu, wanaona mimi mkorofi, wananifukuza. Yote sababu huna hela. Mimi nakwambia rafiki yangu, hichi kiti nilichokalia hichi leo nakwambia wewe uelewe, usipokuwa na hela wanakuona wewe mkorofi. Mimi nimwambia kabla ya kikao tule chakula, tutafanya kikao bila chakula. Wamenitoa naona mimi mkorofi. Shenzi. Yeah. Ndio hivyo nakwambia, ndio hivyo nakwambia hivyo.
This is Amani Beats, ladies and gentlemen.
Mimi sioni mnachogombania, kwa sababu hii barua ni yangu mimi na hii barua inanihusu mimi. Mimi ndo nilimpa mke wangu, yeye ndo kaanza kuitoa kwa awala yake mwingine, lakini barua ni yangu mimi, na hii barua niliipata kwa mpenzi wangu wa zamani wa nje ya nchi. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kugombana nyewe, nagombana kitu ambacho hakiwahusu, lakini tu mkae mtafakari kwamba ndoa zenu kweli ziko sahihi. Maana mimi nimempa mpenzi wangu, mpenzi wangu naye kampa mpenzi wake huyu, huyu naye kampa mpenzi wake huyu. Kwa hiyo mimi naona ni swala msikae muumize kichwa.
Kajenge tu ndoa zenu. Mimi sioni swala lingine. Shukuru sana blaza kwa kunipa nafasi na ndugu zangu wote mliokuwepo hapa kunisikiliza. Mimi binafsi naona kama tumtafute mwanasheria ambaye anaweza akatusaidia kutatua tatizo la mirathi na sio kuzozana, wengine yauzwe, mwingine hivi, wengine tukae, wengine nini. Mimi ndio naona kwangu sio sahihi. Mimi kuna washeria nzuri tu nimesoma nao blaza, wazuri tu, wanaweza katushauri tukafanya nini tukatatua hili tatizo. Kina dada kina kaka, lakini sio kuzozana kushikiana visu, hatutafika mbali, hatutafika popote. Mimi ndio hilo tu wazo langu nilikuwa naomba niwafikishie kwamba tunaweza tukafuta mwanasheria akatusaidia na tukatatua tatizo kisheria. Mimi na marafiki zangu wanasheria wasomi tu wanajua kila kitu kuhusu mambo ya mirathi. Naomba niwasilishe. Asante.
This is Amani Beats, ladies and
Nimekusikia ulikuwa unaongea na simu kipindi huko niko na nini? Niko naoga, ulikuwa unaongea na simu. Unamwita mtu baby, si ndio? Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Toa. Toa password. Toa password. Toa password yako hapa. Toa password, ulikuwa unaongea na nani? Nataka nijue ulikuwa unaongea na toa password. Unaona TV na kuletea kiburi. Toa password, ulikuwa unaongea na nani? Kipindi kwa huku ndani nilikuwa nasikia unaongea na simu. Unamuita kabisa mtu baby. Naongea na wewe afu unijibu. Hii simu inakutia kiburi. Hii simu inakutia kiburi. Niko bafuni nasikia kabisa unaongea. Unijibu basi, naongea na nijibu. Naongea na wewe afu unijibu. Hii simu inakutia kiburi. Naivunja sasa. Tuone. Wewe. Lakini mimi mpaka lini nitafanya hii kazi ya kuosha vyombo ndani, kazi za ndani, na nimeoa? Kwamba kupenda gani huku mimi nakupenda tofauti na watu wengine wanaofanya. Mimi napenda kulikoni? Mimi napenda vipi? Hata marafiki zangu wakijua kama nafanya kazi za ndani, afu na nimeoa, taonekanaje familia yangu? Mwanamke anaachia vyombo kila siku, napika. Haiwezi kuwa. Hii haiwezi kuwa kabisa. Katika moyo wangu. It's enough. Huku sio kupenda. Huku sifanyi tena kazi za ndani, nimegaidi, sioshi vyombo. Kama kuachana tuachane, lakini kazi za ndani nimegaidi, sitaki tena.